Hii ni Online Gospel Sermon, nami ni Ezekia Chavala. Ninaomba nikuletea ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya sura ile ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema mstari wa 10, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Isaya 3 mstari wa 10, Biblia inasema waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Yako mazingira katika ulimwengu wa roho ambayo huwa yana tabia ya kuwatenganisha waovu na wenye haki. Yako mazingira katika ulimwengu wa roho ambayo huwa yanatenganisha hali za mioyo ya watu waovu na hali za mioyo ya watu wenye haki mbele za Mungu. Ukisoma hiki kitabu, Biblia inasema kwamba wenye haki watakuwa heri. Kuwa heri maana yake nini? Kuwa heri maana yake ni kwenda kuwa kinyume, kuwa tofauti na kawaida ya watu wengine. Wakati watu wengine wana huzuni, Biblia inaposema kwamba wewe utakuwa heri, maana yake wewe unakuwa na furaha. Wakati watu wengine wanakuwa na mashaka, wewe unakuwa na amani na furaha ndani ya moyo wako. Wakati watu wengine wanaugua, wewe unakuwa na uzima. Wakati watu wengine wanalalamika kwa hali jinsi ilivyo, wewe una celebrate na kurejoice mbele za Bwana. Hiyo ndiyo maana ya kuwa heri. Kuwa heri maana yake ni kuwa tofauti na wengine, kuwa na baraka za kiuungu katika maisha yako. Sasa Biblia inasema kwamba wenye haki watakuwa heri, maana yake inajaribu kuweka demarcation, inajaribu kuweka mpaka kati ya watu wa kawaida na watu ambao wanamcha Mungu. Utakuwa heri katika jina la Yesu. Utakuwa heri katika jina la Yesu. Hautakuwa kama wengine walivyo, hautalia kama wanavyolia wengine, hautakuwa na huzuni kama wengine walivyo na huzuni. Huzuni na kuugua kwako vitakimbia kwa jina la Yesu. Mateso ya kila aina katika maisha yako yatakimbia katika jina la Yesu. Biblia inasema wenye haki watakuwa heri. Ukawe heri siku ya leo kwa jina la Yesu. Ukawe heri katika familia yako kwa jina la Yesu. Ikawe heri katika uchumi wako. Ikawe heri katika ndoa yako. Ikawe heri katika kila jambo kwa jina la Yesu. Maana neno la Mungu limesema wenye haki watakuwa heri. Utakuwa heri kwa jina la Yesu. Nami naiombea siku yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ikawe ni siku ya kuwa na uheri, ikawe ni siku ya kuwa heri tofauti na watu wengine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukawe heri kwa jina la Yesu. The Bible says, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri. I'm telling you today that utakuwa better than the others. You'll become better than the others. You'll become better version of you. In the mighty name of Jesus, I pray to you. Katika jina la Yesu. Amen.